Sikiliza vizuri kijana, uondoke na somo kubwa katika masomo ya waliotutangulia waliomjua Mwenyezi Mungu. Isma'ni biadhani alqulub qabla adhani aljawarih, sikiliza kwa masikio ya nyoyo. Ukisikia kwa haya huenda ikaingia huku katoka huku. Laqad analtuka udhnan ghaira wa'iyatin farubba mustami'in walqalbu fi samam. Lakini ukisikia kwa hapa, unasajili haya mambo, unachanganua mwenyewe, unawaza, unapata majivu ijabiyat. Man arafa Allah, mwenye kumjua Mwenyezi Mungu, raa kulla ma fil kauni jamilan. Program ni makta ndogo sana, paragraph kidogo tu, lakini ndani kuna maghza na marma na maana. Man arafa Allah raa kulla ma fil kauni jamilan, atakayemjua Mwenyezi Mungu ataona kila kilichokuwepo katika hii dunia kizuri, kila yaliyopo katika haya uhai wake ni kizuri, katika maumbile yake subhanahu wa ta'ala. Hizi khawatir Dr. Mustafa hakuzifafanua, na katika mukaddima wa kitabu alisema kwamba najua kwamba baadhi ya maneno yatahitaji sharhi, lakini mimi nayaacha, kila mmoja aende atakavyoenda katika kuchambua. Anasema kuna wengine najua watanipinga kama kawaida, kwa sababu hawakuishi katika maisha ambayo tunaishi sisi, au watakuwa katika zama ambazo sio zetu sisi, au kuna afkar kama kawaida. Ukisema leo jambo, wengine watakukubali, wengine watakupinga. Yote haya katika mukaddima wa kitabu chake Hakadha Allamatni Alhaya ameyazungumza. Sasa hakusherehesha hasa alikuwa anakusudia nini, alituachia sisi wasomaji tukija tuchanganue wenyewe, tutafsiri na kusherehesha wenyewe kwa mujibu wa hali vile tunavyoishi. Sasa mimi nina uchanganuzi wangu, na wewe utakayesikia nawe una uchanganuzi wako. Utafahamu vile ambavyo umefahamu na kuelewa vile utakavyoelewa, na pengine usielewe sasa hivi, lakini likaja likakukuta la kukukuta katika maisha, ukafahamu vizuri. Niliwahi kusikia fulani akisema 1 2 3, man arafa Allah raa kulla ma fil kauni jamilan. Ukifikiria sana maneno haya unaweza ukayapata uchambuzi wake wa kina katika aya za Quran, katika hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sababu Muislamu kila kitu chake katika huu ulimwengu ni sawa. Mtume anasema katika hadithi, ajaban li amri almu'min inna amrahu kullahu khair. Ajabu kwa Muislamu, mambo yake yote kwake ni khair. In asabahu sarraun shakar fakana khairan lah, wa in asabahu darraun sabar fakana khairan lah. Mu'min akipata la kumfurahisha, alhamdulillah, nashukuru, inakuwa khairi kwake, na akipata la kumkera na kumhuzunisha pia kusema alhamdulillah, ikawa yake kwake yote hajulikani zuri ni lipi wala baya ni lipi kwake, yote anasema alhamdulillah. Alafu mtu wa kweli kabisa anajua kwamba lisingekuja hili isipokuwa Mwenyezi Mungu ameliandika. Wa rubba dharra nafi'a, na huenda hili ambalo unaliona lina madhara, hilo hilo ndo likawa la manufaa kwako, kwa sababu kad yakunu alkhairu kaminan fi shar. Mara nyingine kheri inaletwa na shari, yani lile la kuudhi ndani yake ndo kuna la kufurahisha. Mara nyingi sana huwezi kujua, unaweza ukaona mtu amekuletea zahma na nini, kumbe baadaye unaona bwana yule ameniletea kheri. Afwan, siku moja nilienda Uganda katika kualikwa katika safari za da'wa, kipita Entebbe, Kampala, Soroti, Mbale. Sasa nilikuwa nikisikia habari sana Watu wakizungumza maisha yaliyopita. Mmoja katika watu asili ya Asia, ndugu zetu wa Hindi walio Uganda, kanipa story, kanambia kule London kuna baadhi ya maduka ya Wahindi wameweka picha kubwa za Idi Amin katika maduka yao. Ni watu manake businessmen wakubwa. Sasa mmoja akauliza, nyinyi kwa nini mnamuadhimisha huyu wakati alikufukuzeni Uganda mkatolewa nyote? Akasema, shika adabu yako, kama si huyu kutufukuza tusingefika hapa tulipofika. Mali yote hii unayoiona hii ni sisi baada ya kufukuzwa kule. Na usishangae akafanywa Mungu katika baadhi ya sehemu. Astaghfirullah. Wanasema kwamba kheri yao imetokana na hili. Kwa hiyo wao hawamchukii kama vile ambavyo historia inasema sisi tungekuwa kule kule mpaka leo tusingekuwa hapa, lakini tizama tumekuja huku. Manake ni watu wana uwezo mkubwa. Kule kupigwa bakora na kufukuzwa imekuwa kheri kwake. Ndio maana Ibn Taymiyyah anasema sijni khalwa, ukiniweka jela umenipa nafasi ya kuabudu Mwenyezi Mungu, mimi na yeye tu ndio umenipa nafasi nzuri. Anasema nafi siyaha, na ukinifukuza nchi umenitembeza nikawa tourist katika nchi nyingine. Wa qatli shahada, na ukiniua umeniua shahid. Alhamdulillah. Wala tahsabanna alladhina kutilu fi sabilillah amwata bal ahya'un inda rabbihim yurzaquna farihina bima atahum Allahu min fadli. Sasa akiwa mbele yako huyu mtu umfanye nini? Ukiniweka ndani umenitafutia khalwa, chemba, mimi na Mola wangu tu, ibada kwenda mbele. Ukinitoa katika nchi yangu umenifanya tourist, naenda kutembelea nchi nyingine ambazo zilikuwa sizijui. Ukiniua umenidhulumu, nimekufa shahid. Kwa hiyo ni machaguzi yako, fanya unavyotaka, utafanya nini? Sasa kama unamchukia huyu mtu utamfanyaje? Hajjaj bin Yusuf anasema muweni Abdullah bin Zubair. Kaekwa kaelekea kibla, anasema wajjahtu wajhiya lilladhi fatara as-samawati wal ard. Anasema mwelekezeni ambako sio kibla. Alipoelekeza anasema fa aina ma tuwallu fa thamma wajhu Allah. Mwelekezeni chini ya ardhi. Sasa minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum. Kila anakompeleka anaona anapata neno la kujipeleka kwa Allah, na yeye anataka umuue vibaya vibaya. Raa kulla ma fil kauni jamila, anaona kila kinachokuja kwake yeye ni kizuri, na ndio maana hakuna mtu mbaya kwake. Akija mtu atawe na sura gani, anajua Mwenyezi Mungu anasema alladhi ahsana kulla shay'in khalqa, Mwenyezi Mungu aliyeumba kila kiumbe mzuri kama yeye hakuna. Laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim, tumemuumba mwanadamu katika umbo zuri kabisa. Kwa hiyo ukiishi katika huu ulimwengu utakiona kila kitu kiko kizuri. Ulimwengu ni mzuri, wakati ni mzuri, hakuna wakati mbaya kwa wale waliosema bwana tuko katika siku mbaya kweli kweli hizi siku bwana. Imam Shafi anasema la nuibu zamanana wal aibu fina walaysa lizamanina aibun siwana wa nahju dha zamani min ghairi jurmin walau nataqa zamanu lana hajana. Anasema sisi tunasema wakati ni mbaya, lakini wallahi wakati sio mbaya, wabaya sisi. Na wallahi ungekuwa una mdomo wakati ungetusuta ukatuambia ubaya wenu wenyewe, mimi sina ubaya wowote. Sasa walaisa dhiib yaakulu lahma dhiib, huwezi kumwona mbwa mwitu anatafuna nyama ya mbwa mwitu mwenzake. Wayakulu ba'duna ba'dan ayana, lakini sisi tunatafunana sisi kwa sisi wazi wazi. Sasa mbaya ni siku au ni sisi wenyewe? Ndio sisi wenyewe. Sasa bwana, Ramadhani juzi tu inakwenda mbio. Hapana, wewe ndio unaenda mbio 24/7, hutulii, huna hata wakati wa kupumzika, unaenda mbio wewe, wakati ndo ule ule, zama ndo zile zile.
Kwa hiyo ukimjua, lakini Mwenyezi Mungu kama humjui utabaki hivyo. Sasa angalia, Mwenyezi Mungu ametupa kanuni tumjue, na akatupa sheria, akatueleza katika Qur'ani tufanyeje mpaka tumjue Allah. Msikilize katika hizi aya katika Suratul Rum. Anasema fasubhanallahi hina tumsuna wa hina tusbihun walahu alhamdu fis samawati wal ardi wa ashiya wa hina tudhhirun yukhrijul hayya minal mayyit wa yukhrijul mayyita minal hayy wa yuhyi al-ardha ba'da mawtiha wa kadhalika tukhrajun wa min ayatihi an khalaqakum min turab thumma idha antum bashar tantashirun wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilayha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun wa min ayatihi an khalaqa as-samawati wal arda wa ikhtilafu alsinatikum wa alwanikum inna fi dhalika laayatin lil'alamin wa min ayatihi manamukum bil-layli wan-nahar wabtigha'ukum min fadlihi inna fi dhalika laayatin liqaumin yasma'un wa min ayatihi yurikumul barqa khawfan wa tama'a wa yunazzilu minas samaa'i ma'a fayuhyi al-ardha ba'da mawtiha inna fi dhalika laayatin liqaumin yaqilun. Akishakwambia maneno hayo utamjua tu. Kama unajifanya humjui basi ni kusudi. Nasema fa subhanallahi hina tumsuna wa hina tusbihun. Hii ni kama Allah anatuelekeza tumtakase usiku na mchana, asubuhi na jioni, tulitakase jina lake, tumsabih Allah subhanahu wa ta'ala. Yeye ni nani? Yule yukhrijul hayya min almayyit, yukhriju al-insana min nutfatin wa yukhriju an-nutfata min insan. Angalia Mwenyezi Mungu anafanya kitu na asili yake. Huyu mwanadamu anatokana na tone, na hilo tone linatoa mwanadamu. Ala, kafiri anamtoa mu'min, na mara nyingine mu'min anatoa kafiri. Kuku anatolewa na yai, na yai anatoa kuku. Allahu akbar. Ndio maana siku moja nimesoma katika cartoon mmoja, pastor anaulizwa na muumini wake, Mungu alipoanza kuumba kuku aliumba kuku kwanza au yai? Muumini anamuuliza pastor. Pastor kakamata Bible hivi akatoa macho hivi, maana fabuhita alladhi kafar. Swala lilikuwa zito, lakini kweli, maana ukisema kaumba kwanza kuku, kuku anatoka kwenye yai. Ukisema kaumba yai, yai anazaliwa na kuku. Sasa nani kaanza? Sasa ndio Allah anakuambia yukhrijul hayya minal mayyit wa yukhrijul mayyita minal hayy. Katika suratu Ali Imran, qul illahumma malikal mulk tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha biyadika alkhayru innaka ala kulli shay'in qadir tukhrijul hayya minal mayyit wa tukhrijul mayyita minal hayy tuliju al-layla fi an-nahari wa tuliju an-nahara fi al-layl, mpaka mwisho aya. Wa tukhrijul hayya minal mayyit wa tukhrijul mayyita minal hayy, mpaka Mwenyezi Mungu mwenyewe katika kila aya na sura anatuambia mifano hai tupate kumjua yeye ni nani. Akisha kueleza kwamba kazi yake ni ipi, hapo unakwenda kumdirika, unaona hakuna anayeweza kuyafanya haya isipokuwa yeye peke yake. Sasa hapa ametupa baadhi ya mambo, anatuambia anatoa kilichokuwa hai kutoka kwa mfu na anatoa kilichokufa kutoka kwa kilichokuwa hai. Amemtoa mwanadamu kutoka katika nutfa na ametoa nutfa kutoka kwa mwanadamu. Amefanya kazi hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Ameihuisha ardhi ilikuwa imekufa ikawa hai, na nyinyi mmekuwa mmekufa mmezikwa. Wakadhalika tukhrajun, mtatoka siku moja mkiwa hai katika makaburi yenu. Wanufikha fi sur, unatolewa hapo sasa, utoke uelekee kwa Mola wako. Kisha anaendelea anasema, min ayatihi an khalaqakum min turab thumma idha antum basharun tantashirun. Angalia, amekuumbeni asili yenu ni udongo, mmekuwa watu wengi, mmeenea kila pahali. Wa min ayatihi, miongoni mwa alama za kujua kwamba yupo nani mtukufu, an khalaqa lakum min anfusikum azwaja, ni kukuumbieni nyinyi wanaume wanawake. Funga macho kidogo uwaze, kusingekuwa na wanawake ingekuwaje huko majumbani? Maisha yangekuwaje? Ungekuwa we huna yule mkeo pale nyumbani sasa hivi ingekuwaje? Alafu hebu fanya kidogo mazoezi tu, kama umwambie mke wangu, nenda kwa wazee nyumbani kidogo kapumzike, niachie mimi hao watoto wote watano saba waache hapa hapa, mimi ndo nitafanya kazi zote, mimi nitawaosha, mimi nitawalisha, nitawapikia, na hakuna mfanyakazi. Wewe kazi zote hizo unafanya wewe. Alafu uone sasa namna gani wanawake ni aun, ni msaada, ni aya. Ndio ulama anasema mwanamke ni aya mar'iyya. Kuna aya maqrua, aya za kusomwa, na kuna aya za kuonekana. Mwanamke ni aya yenye kuonekana, ni tulizo afwan, ni tulizo la nyoyo zetu pahala popote. Anasema alimu mmoja wa Saudia, utasikia watu ulimwenguni wanasema iktashaft, iktashaft, yani nimevumbua, nimevumbua. Na mtu akivumbua anaita waandishi wa habari aje aeleze alichokivumbua. Sisi tunaishi hapa Afrika, wanakuja wazungu, mara utasikia Bismarck, sijui Bismarck, sijui nani amevumbua jiwe moja kule Mwanza, wametoka huko kwao wamekuja kuvumbua huko. Mwingine amekuja kuvumbua mlima Kilimanjaro, mwingine atakuja kuvumbua sijui Vasco da Gama amevumbua nini. Ni sisi tuko hapa hapa, wanakuja wanavumbua wanaenda, wanavumbua wanaenda. Sisi tuko hapa hapa eh? Kwani kule alikuwa sisi hatuwezi kufika? Ala kulli hali, wasi wanavumbua tu, wanavumbua. Kama ni alimul ajinna, mwanachuoni katika mambo ya embryology, anakuja anasema nimevumbua, kama alivyosema Dr. Keith Moore, nimevumbua zile atwar za mwanamke anapokuwa mjamzito, nimevumbua. Kila mmoja anasema amevumbua. Sasa huyu alimu anasema amevumbua. Sikilizeni uvumbuzi wake. Anasema nimevumbua ukitaka kuishi vizuri na mke wako nyumbani. Mko tayari kuchukua uvumbuzi wake? Mko tayari? Nimesikia msikiti mzima, inaonekana sote tuna matatizo hivi. Imamu siku moja aliwaambia, jamani, asiye na ugomvi na mkewe akae, lakini kila mwenye ugomvi na mkewe asimame. Basi jopo lote msikitini wakasimama, umeonyesha kila mtu ana ugomvi na mke wake. Kakaa mmoja hajasimama, wakamhusudu kama mashaallah, mwenzetu hana ugomvi na mkewe. Nasema hebu tuambie raha unazozipata. Sema hamna raha, mimi nimepigwa mpaka miguu nimevunjwa. Ningekuwa mwanzo mimi kusimama, lakini mke wangu karateka amenipiga miguu yote hii haifanyi kazi. Kwa hiyo tukisema hapa nani ana matatizo, atasimama imamu na maamuma. Kwa hiyo dawa aliyovumbua huyu Dr. Abdullah Al-Qarni anasema amevumbua yeye, ukitaka kuishi vizuri na mke wako. Kwa hiyo anasema ukitaka kuishi vizuri na mke wako, kila kunapotokea ugomvi kubali makosa, hata kama wewe ndo mkosaji. Ni kweli au sio kweli? Kubali makosa, mamake ni kweli mimi nimekosa, mimi sina adabu kweli kweli, alafu najitia makofi huku na basi sirudii tena. Hawa wanawake ni wapole sana. Basi mume wangu amekwisha, wakati yeye ndo kakosa, akisema mimi ndo nimekosa.
utaishi vizuri. Yaj'alu Allahu ayyamaka kullaha afrah, siku zako zote nyumbani zitakuwa za harusi tu, maadamu una mwendo huo. Lakini sisi wanaume, bwana unampa bichwa huyu, haiwezekani, nanuna wiki nzima na wewe ndio umekosa. Wewe arrijal qawwamuna ala nisa. Majibu yako ukiulizwa kejeli, kibri. Mmoja alimuuliza mumewe, mume wangu, mbona zile zawadi zawadi ulizokuwa ukiniletea wakati kabla hujanioa sasa hivi huniletei? Mume akahiyo, ulionapi mvuvi akimvua samaki anamlisha chambo? Mvuvi akishamvua samaki, wewe uliona wapi anampa chambo kule na ameshamvua? Maana mimi siku zile ilikuwa na kuvua tu. Ndio maana leo naleta saa, kesho naleta simu, kesho kutwa handbag, kesho kutwa naleta kaabul ali, kesho kutwa naleta dresi. Akisha kuchukua ukifika nyumbani hakuna kitu, kwa sababu ni samaki, kisha kuvua chambo hawezi kukupa. Ndio maisha ya ndoa, ndio ukweli wenyewe. Ndio maana mmoja katika Arabu anasema, idha raaita rajulan yaftahu baba sayyaratihi lizawjatihi fa'lam anna ihdahuma jadida. Ukimwona mwanamume anafungua mlango wa gari yake kumfungulia mkewe, tambua kwamba mmoja katika viwili hivyo ni kipya, ima gari mpya au mke mpya. Sasa mara nyingi gari huwa mpya, ile si chune. Maana kuna wengine ukiingia tu kwenye gari yake atakwambia mlango tunafunga polepole. Sasa usibang the door. Ni gari ya milioni 40. Sasa anamfungulia mkewe kwa sababu gari mpya, au mke anakuwa mpya, kaolewa jana, basi anaonyeshwa kidogo mapenzi. Baada ya wiki nini, mambo yanarudi pale pale, mvuvi na samaki na chombo na chambo baada ya kumvua. Lakini man arafa Allah, mwenye kumjua Mwenyezi Mungu, haya mambo hayawi katika nyumba. Siku zote zinakuwa zako za furaha. Unakubali wewe kumeza machungu, unakubali umekosa hata kama umekosewa, kwa sababu Mtume SAW salam ametufundisha akatuambia, hawa wanawake khuliqna min shay'in a'waj min ad-dhila, wameumbwa na mbavu, mbavu imetokana katika mbavu na mbavu zimepinda. Idha dhahabta tuqimuha kasartaha, ukitaka kuziweka sawa unazivunja, na ukiendelea kuishi nazo hivi hivi unaishi na kitu kilichopinda. Fastausu binnisai khaira, kaeni vizuri sana na wanawake, usianini nyinyi kwa nyinyi. Istausu yani utlubu alwasiyata min ba'dikum ba'dha, kuhusu hawa wanawake mfuate mtu khabir ameishi katika ndoa. Alhamdulillah, tunao wazee hapa wameishi miaka 40 na wake zao, miaka 30 na wake zao, hawakukosana hawa. Kachukue ujuzi na elimu, mliishi vipi? Atakwambia asilimia kubwa ya haya ambayo tumeyazungumza hapa kwamba hata kama yeye alikuwa nakosa, lakini mara nyingine nasema mimi ndio mkosaji. Anayafungia baadhi macho ili mambo yapate kwenda. Ukimtaka mtu au mke bila ya kasoro, utaishi ukiwa mjane siku zote, huna mke. Sote tuna makasoro chungu nzima. Basi kaa ukimjua Mwenyezi Mungu, huyo mke pia itakuwa kwako wewe ni mzuri. Huyo huyo ambaye anakukera kwako ni mzuri. Ndio maana bwana mmoja Mwenyezi Mungu alimpa mtihani wa mwanamke mwenye tabia mbaya. Watu wakamwambia talliqha ma dharra law talaqtaha, hakuna madhara, mwache, mpe talaka aende. Akasemaje? Akhsha an utalliqaha fayubtala biha ghairi, naogopa nikimwacha utakwenda kuwa mtihani kwa atakayemuoa, kwa sababu mwanamke huyu namweza mimi tu. Kwa hiyo nikimwacha hapa atakwenda kuwa mtihani mzito kwa atakayekwenda muoa. Wa ma'adha Allah an akuna sababan fi adha ibadillah, na mimi najikinga kwa Mwenyezi Mungu nisiwe mimi ndio sababu ya kuwaudhi wanaume wengine kwa mwanamke kama huyu. Ananikera lakini atakaa hapa hapa huyu. Yara kulla shay'in fil hayati jamila, kila kitu katika maisha anakiona kizuri. Kwa hiyo katika ulimwengu kuna mitihani mingi, lakini ujue kwamba kama una subra, Allah anasema innama yuwaffa as-sabiruna ajrahum bighairi hisab.
Vijana, chukueni hii iktishafu, chukueni uvumbuzi huu, hasa wale ambao karibu wameoa na wale ambao wana migogoro mingi sana katika ndoa zao. Chukueni uvumbuzi huu wa kwamba ukubali kukosa hata kama hujakosa, ili maji yachukue mkondo wake, na Mwenyezi Mungu atawabariki katika ndoa zenu. Rabbana.